Nimefika sasa humu nikafikia kwenye kale kamji ambako kamepata shida. Unaona, baada ya hapo ndo nikaambiwa kuna kijana hapa alikuwa amefariki lakini amepatikana. Unaona, baada ya kupatikana amepatikana kwa shida na mpaka sasa hivi yupo. Unaona, baada ya hapo nikamwona yule kijana kweli yupo. Unaona, nikajaribu na kuongea naye lakini haongei. Ndio maana nikaanza kusema kwamba kwa waganga wa kienyeji yawezekana akapata nafuu kupitia waganga wa kienyeji, anaweza akapata kuongea. Unaona, basi hapo hapo ikaonekana kwamba nikaanza kusema wengine wanaweza kutumia au milioni 3, wengine 2 au wengine milioni 1. Unaona, sasa nimekuja kushtukia naambiwa kwamba nimewaomba milioni ngapi? 3.
Akatoa kitambulisho chake akasema, mimi hapa nimetumwa na mkuu wa wilaya Masumbwe kufuatilia hela serikali ilizotumia kuja kufunua kaburi la mdogo wako. Nataka hela hiyo mnipe sasa hivi niwakilishe kwa mkuu wa wilaya. Na mimi nikasema hamna, ngoja sasa kwanza nimfuate mdogo wangu yuko center, kaangalia utaratibu wa hela tuje tukupe. Nimefika sentani, nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji.
Mtu kama huyu endapo angekuwa ameagizwa na mkuu wa kituo cha polisi au mkuu wa wilaya, ni vyema angekuja na vielelezo vinavyojitosheleza. Lakini kwa namna ambavyo jeshi la polisi pamoja na mkuu wa wilaya wanavyotambua nafasi zao, hawawezi wakatuma mtu kuja kushughulikia jambo kama hili. Na kama ni weledi kweli, jambo hili hawawezi kulifanya. Maana yake ninajua wao wanafanya kulingana na nafasi zao, wameajiriwa, hawawezi kuomba marejesho ya pesa kwa njia kama hizo.